Ni ziara ya kamati ya ALAT mkoa wa Ruvuma iliyoongozwa na mwenyekiti Kevin Mapunda ambayo imefanyika katika halmashauri ya wilaya ya Songea kwa lengo la kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri hiyo.
Tunashukuru sana sisi wote hapa, hasa mwenyekiti na mkurugenzi na timu yake kuamua leo kutuleta huku. Tumejifunza mambo mengi. Kuna maeneo wanasema kwenye kitongoji huwezi kupeleka shule, kumbe leo hapa nyinyi mmeweza. Maana wanasema kitongoji hakiwezi kujenga shule, kumbe watu mnaweza, sio? Niwapongeze sana. Majengo mazuri, nimesikia taarifa hapa, michango mlioichangia ni mingi, lakini nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji pamoja na tunasema na mkurugenzi wa hapa kwa maana ya mtendaji wa kata, ameainisha watu wote waliochangia nini ujenzi wa maendeleo haya. Wote maeneo haya madarasa yanaendelea kuwepo na serikali itaendelea kuleta madarasa, itaendelea kuleta. Nimeambiwa na mwenyekiti hapa, taarifa inasema mmeomba angalau tena madarasa kadhaa. Mwenyekiti ameniambia tayari mshawekewa kwenye mpango wa 23 24, fedha zitakuja hapa kwenye mradi ule boost. Itakuja hapa. Sasa ni kuandaa tu tofali sasa. Kuandaa tofali zikae mahala ili nini serikali ije ijenge vizuri zaidi. Lakini niwapongeze sana katika mzunguko wangu wote. Hata waheshimiwa madiwani nadhani wakasema ni kweli. Katika taarifa hii tumesikia kwamba watoto wote wanakula hapa hapa shuleni. Hii hongereni sana. Lakini hapa tumesikia watoto wote wanakula wapi? Shuleni. Niwapongezeni sana. Kwa kweli usimamizi ni mzuri wa kazi na tunaomba muendelee kusimamia, lakini muendelee kutusaidia ili changamoto ziweze kupungua moja hadi nyingine. Juu ya madaktari pamoja na manesi na nini, nadhani serikali inaendelea kuchukua hatua mwaka hadi mwaka ili kupunguza huu upungufu wa madaktari na manesi. Lakini kwa ujumla wake tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana anazotuletea mkoa wa Ruvuma. Ni kazi moja kubwa sana, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama mwenye jimbo lake kwa kazi kubwa ya kusimamia jimbo. Tunampongeza sana. Ni shughuli kubwa sana, inahitaji kujitoa wewe pamoja na watendaji pamoja na waheshimiwa madiwani kusimamia mradi huu. Ninaamini sisi kwa macho tu tulivyouona, hakuna mtu ambaye anasema kwamba kuna shida. Hakuna. Ni mradi umesimama vizuri na fedha zilizofika naamini zimetumika kikamilifu kabisa.
Mwalimu Magembe ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songea akibainisha namna alivyowapokea wanakamati ya ALAT, na hapa anaeleza.
Songea. Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa kamati ya ALAT mkoa leo kuwa katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa mara baada ya kupokea taarifa hiyo kwamba ugeni huu ni wa kwetu, tulijiandaa, tulijipanga kuwapokea, na kwa kweli namshukuru sana Mungu tumeweza kuwapokea vizuri. Toka asubuhi tumekuwa nao ofisini, tumewasomea taarifa za utekelezaji wa miradi yetu na hususan miradi ambayo tumeendelea kuitekeleza kwa mwaka wa fedha 22/23. Lakini mara baada ya kuwapa taarifa hiyo wageni wetu wote, kamati ya ALAT mkoa, basi tuliweza kuelekea katika sasa miradi yetu, kuitembelea miradi yetu. Ziara yetu ilianzia katika mradi wa madarasa mawili katika shule ya msingi Maleta, shule ambayo iko katika kata ya Ndongosi. Shule ile tumeweza kuipatia kama halmashauri kiasi cha shilingi fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 16 kutoka katika mapato ya ndani. Lakini pia tulitoa na vifaa vyote vya ujenzi ili kuweza sasa kutekeleza ujenzi huo. Shule ya msingi Maleta ni shule shikizi, lakini ilikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa, hivyo kuweza kuwapatia fedha hiyo na vifaa hivyo vya ujenzi tumewezesha shule ile kuweza kupata madarasa. Kweli tunashukuru sana nguvu za wananchi pamoja na mchango wa mheshimiwa mbunge wetu. Kwa hiyo mpaka sasa kama ambavyo wajumbe wa ALAT waliona, yale madarasa ni mazuri ya kisasa kabisa na yamekamilika, yanatumika, watoto wanaendelea kuyatumia. Hivyo pamoja na mchango wa halmashauri, nguvu za wananchi na mchango aliotoa mheshimiwa mbunge, madarasa yale yameweza kugharimu shilingi za Kitanzania milioni 40. Ni madarasa mawili, lakini kwa kuwa tulipata sapoti hizo zote tumeweza pia kujenga na ofisi ya walimu.
Lakini baada ya kutoka Maleta kule Ndongosi, ziara ilielekea katika hospitali yetu ya wilaya ya Songea ambayo ipo katika kata ya Mpitimbi katika kijiji cha Mpitimbi A pale. Kwa hiyo kamati ya ALAT mkoa iliweza kujionea jengo la TB ambapo jengo lile limegharimu kiasi cha shilingi milioni 52 kati ya milioni 55 ambazo tuliweza kuzipokea. Ni jengo la kisasa kwa wagonjwa wa TB na kifua kikuu wanapata matibabu pale. Jengo lile kati ya halmashauri 8 kitaifa katika nchi hii, yani halmashauri ya wilaya ya Songea ndio tuliweza kupata mradi ule wa jengo la kifua kikuu pamoja na TB. Kwa maana kwa mkoa wa Ruvuma jengo lile ni sisi tu peke yetu tuliweza kutekeleza tajika. Kwa kweli kamati ya ALAT mkoa waliweza kujionea hilo na walipongeza sana. Sisi tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa kuwa anatuthamini kiasi hicho Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunamrudishia fadhila kwa kusimamia kikamilifu miradi ya maendeleo. Lakini tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama ambaye yeye sisi tunamwahidi kusimamia kikamilifu ili yeyote anayekuja kutembelea miradi hii, kama ambavyo leo kamati ya ALAT mkoa imefanya, waione ile thamani halisi ya fedha na ubora wa majengo ambayo tunayasimamia.
Wananchi kutoka katika kitongoji cha Maleta wakipaza sauti zao za shukrani kwa upande wa serikali ya awamu ya sita, na hapa wananchi wanabainisha.
Seth Thomas Kapinga. Lakini naishukuru serikali hii ya Mama Samia imetufanikisha kutuletea madarasa milioni 16 ambayo imeweza kung'arisha hapa. Kwa hiyo tunashukuru, na pia darasa hili la pili ametujengea yeye, alitupa milioni 36 ambayo ametufanikisha haya madarasa yote kukamilika.
Agnela Bruno Msua. Naishukuru sana serikali kwa kutufanikisha kujenga majengo haya na kutuletea walimu na watoto wetu wanasoma vizuri, na hata hivi saizi wananchi kwa kufyatua tofali kujenga majengo, jengo mpya, madarasa mawili, ofisi moja na nyumba ya mwalimu.